Noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa Eddyperfect Kemsela Makini, yani noma kama kawa, na hii hapa inaitwa My Big Day. Nitakuwa nakupa story ambazo nakutana nazo ama nakuwa naishi nazo. Unajua katika siku moja kunatokea vitu vingi sana tunakutana navyo, lakini watu wengi unakuta hawapendi kuvisimulia, ama watu wengi unakuta wanasimulia tu juu kwa juu kutokana na matukio makubwa ambayo wamekutana nayo, lakini unakuta tunakutana na matukio mengi sana mpaka siku mtu anaenda kulala ama siku inaisha, unakuta mtu amelala na mambo mengi sana, ama unaweza kukuta mtu mwingine hajalala sehemu ambayo utarajia ama sehemu ambayo hajawahi kuifikiria, au mnakuta mtu mwingine amelala sehemu ambayo alikuwa anaiota kila siku, unakuta amelala katika hiyo siku. Sasa mimi nitakuwa nakupa story za siku nzima ambazo nitakuwa nakutana nao mimi na marafiki zangu ama na watu tofauti tofauti ambao nitakuwa nakutana nao katika siku nzima na matukio yote ambayo nitakuwa nakutana nayo katika hiyo siku. Na leo Jumatatu ya leo nataka nikupe story kuhusiana na vitu ambavyo nimekutana navyo katika siku ya leo. Siku yangu ilikuwaje, siku yangu imeendaje na mpaka sasa hivi. Kama ni mara yako ya kwanza basi mimi naitwa Eddyperfect na Instagram natumia kama Eddyperfect_, TikTok natumia kama Msela Makini. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Siku ya leo, Jumatatu ya leo ilikuwa Jumatatu fulani noma, yani noma sana kwa sababu nilipigiwa simu na mshikaji wangu mmoja anaitwa 255. Nilipigia simu, "Edi vipi?" Nikamwambia fresh kama kawa, ilikuwa kama mida ya saa 4 hivi. Amenivutia waya ile, nimechoka kweli, tunajua Jumapili inakuwa ndefu. Na nikisema hivyo Jumapili inakuwa ndefu kwa sababu inakuwa ni weekend pia. Kwa amenipigia simu akaniambia, "Edi vipi?" Nikamwambia fresh kama kawa, mzuka. Oa kuna tukio huku inabidi tuje tulikave kwa sababu unajua tena kazi zetu za uandishi za hapa na pale. Kwa hiyo akaniambia kuna tukio huku linafanyika saa 7 lakini ndio tunaanza. Kwa hiyo kama sasa hivi akaniuliza kwanza upo wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia kwa hiyo kama unaweza ukatoka sasa hivi, nenda toka hapo sasa hivi, nenda ofisini. Ukienda ofisini chukua vifaa, njoo sehemu mwanangu, kuna nini? Kuna okoto, yani kuna posho tutapata. Nikamwambia basi sawa, haina noma. Sasa mimi naishi Kigamboni. Kwa hiyo nikasema unajua kutoka Kigamboni mpaka nifike Mikocheni ambapo ofisi yetu ilipo, nikasema ni mbali, kwa hiyo inabidi niwahi kuamka nijiandae nini, afu unajua ukiamka kuna uchovu na hichi kibaridi vimvua mvua vya hapa na pale, unajua inabidi uwahi kuamka ili mradi uwahi kutoka. Sasa nimeamka asubuhi ile najivuta vuta ile, mara nimeenda nimejipiga mswaki, nimeoga, nimemaliza kila kitu, nikatoka. Hasa kutoka nilikuwa na buku mbili tu ambazo ni bukubuku ziko mbili. Nimekurupuka tu ile, unajua ile tata, kwa sababu nilikuwa natamani wewe kufika kwa sababu nilikuwa nimeamka sina pesa, yani nimeamka niko block. Nikasema ngoja nifanye fast fast ili mradi niwahi nisije nikamcholesha mwanangu nikamchomesha. Kwa hiyo nimeamka chap chap ile nikatoka nikaenda. Sasa nimetoka nyumbani pale nikachukua ndinga kwa sababu mimi naishi Kigamboni maeneo ya Kibada. Nimechukua pale mpaka maeneo ya feri pale, nimefika feri, nimelipia kwenye daladala. Buku ya kwanza ambayo ilikuwa nimeitoa nikarudishiwa kwa sababu kutoka Kibada mpaka feri pale ni 600. Kwa hiyo nimetoa 600 pale, nimetoa buku nikarudishiwa 400. 400 pale nikaenda chap chap mpaka pale wanapovuka na pantoni, nikatoa 200, nikamwomba mtu ambaye ana kitambulisho nini, kwa sababu pale sasa hivi vuki bila kitambulisho. Kama hujawahi kufika Kigamboni sasa hivi vuki bila kitambulisho. Yani kuna kikadi fulani ambacho unapewa, kile kikadi ndio kinatoa pesa yako, mbona unagawa na risiti, yani kinyamwezi kama mbele. Nikafika pale nikamwomba mtu pale kwa sababu nilikuwa nimekisahau cha kwangu, na hata ningekuja nacho pia ingekuwa hakina pesa na nisingeweza kuingiza pesa kwa sababu hela yangu ilikuwa ishapiga mahesabu marefu. Nimetoka pale nikavushwa pale na mtu tap tap, nikaingia kwenye pantoni. Nimefika kwenye pantoni, pantoni ndo kama kawaida lazima ulisubiri pale, mnakaa chumba cha kusubiri pantoni. Nimesikizia pantoni pale, tumeenda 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 mpaka limevusha mpaka feri, yani mpaka upande wa pili wa Magogoni tumevuka. Sasa nimefika upande wa Magogoni, nimeshafika ile nini, nikachukua simu yangu. Sasa katika simu natafuta buku lingine ili mradi niangalie hapa tena, kwa sababu pale hamna daladala sasa hivi, daladala unaenda kuzipandia posta. Nikasema niliweke buku langu karibu ili niangalie mazingira mengine, huku ile 200 nilikuwa nimeshika mkononi. Sasa nikitafuta ile buku sioni. Umeona? Sioni ile buku. Nikasema ile buku sasa nitakuwa nimeweka sehemu gani? Nikakumbuka, nikapiga mahesabu yangu, nikapiga mahesabu yangu, nikakumbuka ile buku nitakuwa nimesahau kwenye meza, kwa sababu kwenye meza pale kulikuwa na buku mbili. Alafu nilikuwa nimezitenganisha. Kwa hiyo nikasema hii buku moja nitakuwa nimesahau kwenye meza. Chap chap nikasema sasa hapa nifanyaje? Nikasema sema so case kwa sababu hapa nina 200. Nikasema ngoja niwapigie pigie simu washikaji niwaambie waniunganishe hata pesa kidogo ili mradi nivuke. Sikuweza kumcheki mwanangu mbili kwa sababu angeniona kwanza mieyusho, afu ningekuwa sijamwambia tokea muda ule, afu angeniona da jamaa huyu Mambo yake slow sana. Kwa hiyo nikamkaushia mbili, nikacheki wanangu wengine. Kila mwana nikamcheki nampigia, hasa wanangu wananirusha. Unajua ile ananiambia wewe poa, mwingine anakuambia da mwanangu naamka basi nikitoka hivi nikiamka vizuri nini nitakutumia. Mwingine ananiambia da hapa niko vibaya. Yaani watu wako wanatoa taarifa kama hizo hapa, yani zile za kumkataa mtu, unajua zile. Sema nikajipa moyo nikasema hapa sasa inabidi nitembee hivi hivi mdogo mdogo. Unajua kitu ambacho nimejifunza kwenye siku ya leo. Kitu ambacho nimejifunza kwenye siku ya leo ni kwamba kuna vitu ama kuna watu unaweza ukawaona town kumbe hawana pesa lakini wanatembea kwa kujiamini. Maana ndio kitendo ambacho nilikifanya mimi. Nilikuwa natembea najiamini kama vile nina hela, wakati pale nikidondosha kitu chochote kazi lazima iwepo. Sasa ndio kitu ambacho nimejifunza. Na kitu kingine ambacho nimejifunza kwa siku ya leo, wakati natembea nilikuwa na shilingi 200, nimejifunza kwamba usione mtu tu anatembea na kazana au kazania labda yuko busy tu na mambo yake, pengine ana stress kama nilikuwa nao mimi, kwamba pale muda ule nilikuwa nimevurugwa, nasema sasa pesa napata wapi? Hela napata wapi? Afu simu ndo kama hivyo. Afu najua kabisa inabidi niwahi mchongo. Na mpaka nimefika pale feri nimevuka kila kitu ilikuwa kama mida ya saa 5 fulani. Sasa mwanangu mbili akanipigia simu akaniambia, "Oh, umefika wapi?" Nikamwambia, "Oh, ndo nakaribia maeneo ya ofisini." Hapo niko maeneo ya nini? Naitafuta posta. Nikiwa natembea huku naamini kwamba mpaka nifike posta mwanangu yote anaweza kaa tayari ametuma. Sasa nimetembea mpaka posta pale hamna mtu aliyetuma. Pale ambapo napandia daladala pale. Hamna mtu yote ambaye ametuma. Ikabidi niendelee kutembea kwa sababu nikiamini kwamba hata mtu akinitumia, kwa sababu nilikuwa naomba shilingi 5000 5000, kila mtu nilikuwa namcheki, oh nitumie 5000, kila mtu nilikuwa namcheki, nilikuwa namuomba nitumie 5000. Ilimradi hata nikichelewa basi niwe nimepata pesa ambayo inaeleweka. Nimefika maeneo ya pale Red Cross, maana nilitembea mpaka maeneo ya Red Cross pale, ndio kuna mwanangu mmoja akanitumia shilingi 3000. Yaani buku buku tatu afu zimeingia kwenye simu. Yaani bora hata zingekuwa mfukoni ziko kwenye simu. Kwa hiyo kaniwia tena ugumu kwamba inabidi nitafute wakala ambao nitoe hiyo pesa. Sasa akili yangu ni kila nikikumbuka nakumbuka kwamba wakala nimemwacha nyuma, na ndo nakumbuka nilikutana na duka moja la wakala pale maeneo ya Posta. Nikasema sasa hapa nikirudi Posta kidogo kutakuwa na changamoto. Bora niende mbele, kwa sababu naenda mbele nikutana na wakala mbele, basi itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kurudi nyuma. Na hata nikienda mbele nakuwa napunguza gharama kwenye kurequest nini, na kwa gharama inashuka. Nikatembea tembea mpaka maeneo ya Palm Beach pale. Nifika Palm Beach pale nikatoa pesa, nikatoa shilingi 2500. Sasa 2500 nikasema ngoja ni request. Sasa kila nikipiga mahesabu afu nikiangalia muda ni kama saa 5 fulani inakataa naingia saa 6. Nikasema hapa nitakuja kumchomesha mwanangu. Alafu mwisho wa siku hata hela yenyewe naweza nikaikosa na kila kitu kikaharibika. Nikasema sio kweli. Nikafuata boda boda mmoja nikamwambia, "Oi mwanangu, nataka unifikishe maeneo ya Mikocheni hivi, kuna kitu lazima niende nikakichukue." Nimefika pale nikamwambia, akaniambia msaidie kwanza ku request. Kwa sababu nikasema nikichukua hivi hivi kawaida hela itakuwa ndefu. Nikamwambia nisaidie ku request ndugu yangu hapo nafika Mikocheni, akarequestia pale kasoma shilingi 3000. Hapo mimi na shilingi begani na 2500 ndio iko mfukoni. Hasa ile kujiamini nikasema nikifika ofisini pale kuna mtu mwingine pengine anaweza akametisha kama alivyotisha mwanangu 3000. Nikanajiamini hiyo, au hata kama ikishindikana basi ofisini pale naweza nikatisha kwa mtu yote anaweza akanisaidia jela. Poa poa. Tiri paka Mikocheni mpaka nimefika ofisini. Sasa nimefika ofisini pale hamna mtu yoyote ambaye alikuwa ametia pesa kwenye line yangu. Sasa nikasema hapa nafanyaje? Kichwa kikaanza kuwaka tena, nikasema hapa naamua nini, unajua zile. Nikasema da, ngoja niingie ofisini nikaombe ombe tena. Nikaingia ofisini ile, nikaingia, nikaanza wa mwanangu na jela, na niingie 500 hapo, niingie 500, mwisho siku nikaipata 500. Nikamgia boda boda akasepa. Sasa nikasema ngoja sasa hapa inabidi nimpige simu mwanangu mbili nimwambie nimefika. Hapo ishafika kama saa 6 na robo fulani hivi. Nikampigia mbili mbili akaniambia, "Oya, da mwanangu mbona kama vile sikuoni mpaka sasa hivi?" Alafu mwisho wa siku hapa wenyewe wanataka wahamisha, wanataka kwenda sehemu fulani kwa sababu ilikuwa event fulani hivi. Nikamwambia sema sio kesi mwanangu, hata wakihamisha sio kesi, mimi maana yake hapa ndo nakusanya kusanya vifaa nitokee hapo, unajua zile. Tata nikachukua kamera, nikachukua mic, nikachukua na receiver, stand, kila kitu. Sasa kuondoka naondokaje? Sina pesa, sina nauli. Nikamcheki mwanangu mbili mbili akaniambia, "Wewe sikia, wewe request. Wewe chukua request kwa sababu mchongo wenyewe ulikuwa kwa Masaki. Wewe chukua boda boda, chukua kitu chochote hapo, njoo mpaka hapa, mimi nita clear baridi baridi." Nikasema kwa sababu na vifaa hatuwezi kutoka kwenye boda boda inakuwa noma pale ofisini. Nikasema ngoja nipitie kwenye bajaji. Katia kwenye bajaji vifaa. Nipitie kwenye bajaji, nikapitia kwenye bajaji vifaa, tukaondoka. Sasa kumbe nimechukua bajaji afu nikasahau kumbe mbele kulikuwa na foleni. Kuna maeneo fulani pale ya Ya Feza Nasari pale kuja kuipata chama huko kuna kugana ka foreni fulani kakimiusho pale. Kwa hiyo nikasema kumbe kuna kugana foreni pale, nikabidi nisikilizie. Alafu niko kwenye bajaji. Mbele anapiga simu, nikasema hapa nikishika tu hapa lawama, nikakausha. Sasa kumbe ile simu ile ndo alikuwa ananiambia oa badili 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 njia, njoo sehemu fulani. Mimi nikaona huyu jamaa nikimpokelea hapa mpaka nikaribia kufika ndo nimpigie mimi mwenyewe. Poa poa. Nimeenda mpaka nakaribia eneo ambalo aliloniambia ni request, nimefika tu pale. Nikampigia, wewe uko maeneo gani? Akaniambia mwanangu sisi tumetoka, kuna muda nilikuwa nakupigia simu nakwambia njoo sehemu fulani na una simu ushiki, nikajua labda simu yako namna gani ama yani sijui imekuwaje kwaje. Nikamwambia hamna, muda ule mwanangu simu yangu iko mfukoni afu sijaweka kitu chochote, sijaweka vibration wala iite, yani wala mlio wa sauti yani. Akaniambia sasa mbona hivyo noma, tunafanyaje sasa? Akaniambia sasa tunabidi sasa nikamwambia sasa inabidi tumpe mshikaji kwanza pesa yake huyu ili mradi michongo mingine iendelee, kwa sababu pale paka pale nilisoma 2000 na mimi pale sina mfukoni, sina shilingi 100. Akaniambia kwani hapo wewe una, akaniambia kwani hapo wewe una 2000? Nikamwambia mimi hapa 2000 sina. Da, sasa hapa tunafanyaje mwanangu? Na mimi hapa ndo nilikuwa nasikilizia mpaka ukija huku, yani kwa sababu kuna mblaza niko naye huko, ndo inabidi atoe hela tu clear. Nikasema sasa mwanangu, mbona mazingzong kama hayo, afu mwisho wa siku tunafanyaje sasa? Akaniambia basi sikia, njoo nayo mshikaji mpaka huku. Nyie andikeni hapo inakuwa nasoma bei gani? Afu hiyo ya kwanza tutakuja tumlipie huku, afu na hiyo ya pili pia tutakuja tumlipie huku. Nikamwambia baridi haina noma. Siku moja hiyo kumbuka hiyo. Ndio maana nakwambia yani hii inaitwa my big day, yani kusimulia vitu ambavyo vinatokea kwenye siku moja, ambavyo ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vimekutengenezea historia katika maisha yako. Ndio vitu ambavyo vimetokea siku ya leo, Jumatatu ya leo. Sasa nimefika pale aliponiambia nifike, mwisho siku sasa ikabidi niongee na mshikaji, nikamwambia sikia bro. Sasa yule mshikaji kumbe yeye ratiba zake ilikuwa inabidi akitoka pale aende sehemu nyingine, kwa sababu kuna sehemu nyingine sio alikuwa anafanya vitu gani mwenyewe na ratiba zake. Sasa mimi nikamwambia sikia bro, hapa kiukweli mimi sina pesa. Ikabidi nimwambie tu ukweli. Kiukweli hapa mimi sina pesa na nilikuwa nategemea mtu alipe, alikuwa ni mtu ambaye yupo huku. Akaniambia sasa mbona kama hivyo, unajua tena watu na biashara zao, afu kuleta makuzi wanakuona mieyusho. Sasa hapa tunafanyaje mwanangu? Maana mimi hapa siwezi nikaendelea tena na safari, mimi natakiwa niende sehemu fulani. Nikamwambia nataka uende wapi? Akaniambia mimi nataka niende kuna mishe zangu fulani nakupeleka. Poa poa. Sasa mimi nikamwambia sasa sikia, hapa kiukweli labda unigie namba, nikifika huko mimi nikutumie kama unaweza ukaniamini, au kama vipi tu cancel hii, alafu hiyo tu request tena, alafu tukifika kule ndo tu clear. Akaniambia da mwanangu unazingua. Pale mwenyewe nikasema hapa kweli nimezingua. Na hapa nafanyaje? Nikasema da, hapa nishachoma na siku hii naona kabisa hii inakuwa mbaya. Na haribu, yani kila kitu kinakuwa ovyo ovyo. Akaniambia da, sasa mwanangu basi ngoja hapa nimpigie mwanangu aje kuvifuata vitu hapa ndo tutoke. Kumbuka kule masaa yanaendelea na shughuli inaendelea kule. Tumekaa kaa pale kuzunguka zunguka, akampigia mwanae anamwambia aje. Mwanae kachukua kama dakika 15 fulani mpaka amefika pale. Umeona? Kule ambapo ameniambia niende nilikuwa ni Msasani, maeneo ya Msasani hivi. Akaniambia njoo huku maeneo ya Msasani, ndo alikuwa ameniambia mwanangu mbili niende. Ndio event imehamia huko. Poa poa. Kakaa kama dakika 15 mwanae amekuja amemgea mzigo, amepeleka, mimi nikaenda naye sasa huko Msasani. Tumefika kule, shughuli inaendelea, mwanangu mbili akaclear kila kitu. Sasa kwenye shughuli tena kukana balaa lingine. Nimefika kule kumbe mic hazina betri, nini receiver nazo ambazo zinapokea sauti nazo hazina betri. Yaani kitu chenye betri ni kamera na vitu vingine. Sasa tukasema hapa tunafanyaje? Wewe tununue betri. Betri hamna mtu mwenye pesa, na pesa na bro ambaye bro yuashaingia ndani kwenye shughuli yenyewe, afu ndio ilikuwa shughuli yake. Sasa hapa tukasema hapa tufanyaje hapa mwanangu? Kichwa kinauma, kichwa kinauma, tukasema ngoja tumfuate huyo bro mwenyewe. Bro akaja pale akaniambia nyinyi wazembe sana. Wadogo zangu nyinyi wazembe, sio, na akaanza kutusema. Sasa nyinyi mnakujaje na vitu kama hivi? Sasa kwa cheki sasa matukio makubwa kwanza tushayakosa. Kwa hapo kama vipi mimi nahisi nyie kazi mimi na nyie hatuna. Basi blaza tusaidie nini na nini, tusaidie hata nauli sisi tugeuke tuingie ofisini maana hapa hatuna kitu chochote. Akasema mimi siwezi kuwapa kitu chochote kwa sababu wenyewe ndio mmetaka wenyewe. Nikasema du, mbona leo siku ya leo mbaya. Unajua ile mtu unakaa unasema oh, mbona siku ya leo mbona kama noma. Akasema bwana nyinyi kwa kweli bwana nyinyi mmetaka wenyewe, kwa hiyo mimi sina kitu chochote cha kuwapa. Nikamwambia mwanangu mbili, hapa tumechemsha. Mbili akaanza kunilaumu, lakini ndio umeataka sio? Nikamwambia mwanangu hapa tunavyokuwa tunalumbana hivi hamna kitu chochote ambacho kitakuja kutokea. Hapa tuangalie tunaondoka vipi. Da. Basi mbili akapiga piga simu zake pale, nikamwambia mwanangu mimi simu zangu hapa nimepiga mpaka sasa hivi hamna jibu. Kwa hiyo mimi hapa naweza Nikakufelisha, nikasema nipigie tena washikaji, alafu mimi sio mtu wa kupiga piga sana washikaji kuomba omba hela. Akampigia mwana fulani akatuma shilingi 5,000. Unajua zile, akatuma shilingi 5,000 wakati mimi kwangu ilikuwa mzozo kutumia shilingi 5,000. Mwisho siku nimetumia shilingi 3,000. Poa poa, akaja pale mshikaji, tukabidi tu request tu kwa sababu tuna vitu, tuka request boda boda pale, akafika boda boda tukaongea naye tukamwambia tupo wawili. Akaturudisha mpaka ofisini pale. Tumefika ofisini tumekuta kuna kikao. Umeona? Kuna bosi mwenyewe akawa na kikao ofisini. Tukasema sasa tunafanyaje? Tuingie tu kwenye kikao. Tumeingia kwenye kikao, kuna baadhi ya vitu vilikuwa vijaenda sawa pale ofisini, tukawa tunaambiwa ambiwa, tunaelekezwa, tunaambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nikasema mbona leo siku ya leo imekuwa mbaya. Tumerudi ofisini pale kama saa 8 fulani, saa 9 ndio tumerudi ofisini pale. Nikamwambia mbili, mimi leo inabidi niwahi kubounce, niondoke tu mapema kwa sababu unajua mimi kwanza mimi nakaa mbali, alafu naona kama leo sielewi. Niongee hata buku tu, alafu mimi hela nyingine nitajua nitafanyaje. Nikapita ofisini pale nikaunga unga kwa washikaji, ikabidi tu niondoke ofisini kwenyewe, ikabidi niondoke zangu ofisini pale. Nikachukua ndinga yangu pale daladala mpaka Moroko, Moroko pale nikachukua mwendo, mwendo ndo kanifikisha mpaka Kivukoni. Kivukoni mpaka nikavuka pale nikaingia mpaka nikarudi nyumbani Kibada. Nimefika nyumbani sasa nikasema du, hichi kitu gani ambacho kimenitokea leo? Ikabidi nikae kwanza nifikirie kitu gani ambacho kimefanya leo mpaka siku ya leo imekuwa imevurugika vurugika hivi. Yaani imekuwa big day, yani unajua zile. Sasa nikasema kwa nini nikiamka asubuhi na kuwa nafanya nini? Nikakumbuka nikasema nikiamka asubuhi mara nyingi na kuwa naamka cha kwanza, yani sina haraka haraka kama ya leo. Nikasema kitu gani ambacho kimenifelisha siku ya leo? Nikaa najiuliza mwenyewe. Unajua hamna kitu kizuri kama kujiuliza mwenyewe, unajua. Nikaa najiuliza mimi mwenyewe, nikasema kitu gani hicho? Nikaja kukumbuka nilivyokuwa naamka, nimeamka tu yani kwamba ile nikiwa na wazo moja tu kwamba inabidi nifanikishe kazi ya watu. Huku nikiwa nimesahau kwamba nikiwa naamkaga kila siku na kuwaga naomba dua, yani kwamba nashukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu nimeamka salama, anitangulie kwa kila jambo ambalo nitakuwa nalifanya katika mihangaiko yangu, anijalie riziki. Yaani hata wewe unatamani pia unafanya kama hivyo ili ukiamka, na ndio naamini ndio kitu ambacho kimesababisha mpaka siku yangu ikawa imeharibika yote, kwa sababu niliamka tu sijasali, sijaomba dua, sijaomba chochote. Kwa cha kujifunza hapo katika my big day ya leo, sala ni muhimu. Yaani fanya vitu vyako vyote lakini sala ni muhimu. Yaani ukiamka au ukiwa unalala, jitahidi uwe unasali. Jumatatu ya leo mimi nataka nikuache na hiyo hapo hiyo, na ndio kitu ambacho kimenifundisha katika siku ya leo kwamba sala ni kitu muhimu sana katika maisha. Ukiwa unaamka, ukiwa unasali, kwa kitu chochote pengine, jitahidi kuweka sala. Mimi naitwa Eddyperfect Msela Makini. Kama bado haujasubscribe kupitia channel yetu ya YouTube, subscribe hapo. Tunatumia kama Perfect Africa TV. Mimi naitwa Eddyperfect. Instagram natumia kama Eddyperfect underscore, TikTok natumia kama Msela Makini, Threads huko tunatumia kama Eddyperfect. Yeah man, sasa mimi nadhani sina la ziada. Tukutane next time. Kesho pia ni siku nitakwambia story gani ambazo nimekutana nazo ama matukio gani ambayo nimekutana nayo katika siku ya kesho Jumanne. Au sio? Mimi ndio Eddyperfect Msela Makini, ilivyopangwa always ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye. Mimi naenda zangu kulala sasa hivi usiku mida fulani hii hapa ya saa 3 fulani saa 4 hii. Kwa hiyo tukutane na next time ambao ni kesho. Bye bye.
Naamini kila mtu huwa anakutana na matukio mengi sana kwa siku hii moja. Sasa mimi nitakuletea yale matukio ambayo nakutana nayo mimi pamoja na marafiki zangu kuanzia asubuhi tunavyoamka mpaka usiku tunapoelekea kulala. Hii inaitwa My Big Day. Mimi naitwa Eddyperfect Msela Makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Yaani tiki tiki.